Ya Wekundu wa Msimbazi Simba leo wamekuwa na mambo yao, wamezungumza na wanachama mashabiki wa klabu yao kuwapatia mambo kadha wa kadha, lakini miongoni mwa hayo bwana ni juu ya malalamiko yao makubwa kwa Engineer Hersi Said, na umepata kumsikia pia Clatous Magoli akizungumza ya kwamba kama bodi wanachunguza mambo hayo na ikiwezekana pia kuweza kuchukua hatua kali ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Sasa ni hatua gani hizo na nini hicho? Basi bwana, tuko naye hapa ndugu yetu, utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwake. Mambo mazito. Uko vizuri kaka?
Ipo vizuri kabisa.
Uzima upo na haulalamiki.
Uzima upo bwana Cisco.
Mungu mwema, kama uzima upo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Kabisa. Mungu ni mwema.
Bwana, umepata kumsikia Clatous Magoli, tuseme kiongozi mkubwa huyu kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hasa yale ambayo ametoka kuyazungumza.
Ndio. Ndio.
Nafikiri kabla ya video hii tulianza kuyacheza yale kwanza hata kwa dakika moja, ili watu wajue nini hasa ambacho tunakuja kukizungumza, nini hasa ambacho kama nilivyosema kinaendelea.
Ndio, ndio. Kinaendelea.
Kwako binafsi nini hasa unatafsiri baada ya Magoli kuyazungumza haya ambayo ameyazungumza, hasa jambo zito la kuchunguza zile kauli za Engineer Hersi Said kama bodi na ikiwezekana kuzichukulia hatua?
Kwangu binafsi huu ni mtazamo wangu na nimekuwa mara nyingi tangu Engineer Hersi alivyotoa ile presentation nimekuwa nikiongea very positive.
Yes.
Ambacho nilikuwa nikiongea ndicho ambacho leo amekiongea pia mwenyekiti wa bodi.
Okay.
Kwa upande wangu nilisema kwamba Engineer Hersi hakutenda kitu ambacho kinapaswa na sio cha kizalendo. Kwa sababu kwanza moja, Simba ni klabu ambayo inatoka Tanzania na yeye pia Engineer Hersi pamoja kwamba ni rais wa vilabu barani Afrika, lakini pia na yeye ni Mtanzania.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kwanza kile kitendo hakikuwa kitendo cha kizalendo.
Very sure. Okay.
Kuitaja klabu ya Tanzania katika mifano ya matatizo ya uongozi, alafu ameitaja klabu yake anayoiongoza katika mifano ya vilabu ambavyo vina financial issue. Kwa maana yeye alikuwa ana address ili apate investors.
Okay.
Alafu anamzika mwenzie kaburini ili apotee kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa ilikuwa ni malengo ya kumuua mpinzani wake, lakini haikuwa issue ya kizalendo kabisa.
Okay. Lakini kwa haya sasa ambayo yametokea na Engineer Hersi amezungumza, siku kadhaa zimepita, leo Simba wanakuja kuyafufua tena.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tafsiri sahihi ni kwamba Simba kama hivi imewachoma ama imewauma.
Ndio. Simba imewauma, lakini sio kuwauma tu, imeharibu brand ya timu.
Okay.
Simba ni klabu ambayo ilifika paka klabu namba 5 katika ile list ya vilabu bora Afrika.
Yes.
Sasa kama klabu imefika klabu namba 5, alafu leo unakwenda kuitaja mbele ya kikao cha FIFA ambapo kuna wadau mbalimbali, wachezaji wakubwa, kuna wawekezaji investors kwenye mpira wa miguu FIFA, kuna viongozi mbalimbali wa FIFA na ilikuwa inaangaliwa duniani kote.
Yeah. Ndio, ndio. Yeah.
Unakwenda kuitaja Simba kama moja ya vilabu yenye shida ya uongozi. Maana yake anakwenda kufunga milango, anakwenda kuchafua brand ya Simba.
Yes.
Si kitu kizuri na hakina afya kwenye mpira. Nafikiri Engineer Hersi kwa sababu bado ni mchanga amelewa sifa. Mimi naweza nikasema amelewa sifa na hii ni changamoto, inabidi aende taratibu kidogo kama na matamanio na vitu vingi vya kuachieve kwenye nafasi yake.
Okay.
Yes, hicho ndio kitu ambacho nakiona. Lakini pia nikiangalia kiukweli inawezekana yeye ametamka maneno machache lakini amefanya uharibifu mkubwa sana. Kwa sababu tukizungumzia good governance, si ndio?
Yeah.
Sifikiri kama kufanya vibaya kwa Simba unaweza ukasema kwamba kuna poor governance. Kwa sababu wachezaji wanaweza wakapewa kila kitu, wakasafirishwa kwa ndege, wakapewa posho nzuri, wakapewa mishahara kwa wakati, lakini bado timu is perform.
Yeah. Yes. Okay.
Manchester United wana kila kitu, moja ya vilabu tajiri sana, lakini kwa muda mrefu wana perform vibaya.
Okay.
Angalia quality za wachezaji ambazo Manchester wanasajili, lakini bado mpaka leo matokeo ni ya kusuasua. Kwa hiyo unaweza ukaona kupata kwa matokeo na good governance ni vitu viwili tofauti.
Tofauti. Okay.
Mimi nafikiri ningemrudia yeye mwenyewe Engineer Hersi. Kwanza ana vitu vingi vya kufanya kwenye klabu yake. Badala ya kutumia muda mwingi kuwarubuni mashabiki, kwa matokeo ambayo wanayapata, arudi aangalie ndani kwake ameweka nini, kwa sababu kupendeza kwa mtu haimaanishi ndani kwake kupo vizuri. Mtu anaweza akawa analala kwenye makuti lakini akatoka amevaa suti. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni point nzuri kwa Engineer Hersi, aende sasa ijenge Yanga iliyo imara, atengeneze kwanza viwanja vya mazoezi, si ndio? Ili ajaribu kufikisha zile taratibu za kupata club license. Lakini pia ajaribu sasa kuangalia matatizo ambayo wachezaji saa zingine makocha wanaipeleka Yanga FIFA na nini. Zile ndio ukizungumzia good governance tunagusa maeneo kama hayo, kwa sababu Yanga wanakuwa na contract na wachezaji, baadaye hawalipi kwa wakati, kesi zinakwenda FIFA, wanalipa kwa shinikizo la FIFA. Sasa huko ndio kwenye hiyo governance ambayo yanatakiwa kuiongelea, lakini kwenda kuitaja Simba katika issue ambazo ni very minor, ile ilikuwa ni maslahi binafsi.
Okay. Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kuzichakata hapa kauli za viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Wamezungumza mengi kweli kweli, lakini wamesikitishwa mno na kitendo cha rais wa klabu ya Yanga, mwenyekiti wa vilabu Afrika, ni kwamba anakwenda kuichafua Tanzania kwenye taswira ya mpira, na Mangungu yeye ndo ameshindwa kuzungumza, hajui chochote anasema, lakini mwenyekiti yeye bwana, kwa kuwa ameona mwenzie amezungumza, ndio maana naye akaamua kuescape kimtindo, lakini Magoli yeye amezungumza mengi, ni yako mengi ambayo amezungumza pia. Kumbuka Magoli amezungumza namna ambavyo mwenyekiti huyo yuko na changamoto nyingi kwenye klabu yake. Kwa nini Simba na si timu nyingine, ama anataka uongozi? Ndio miongoni mwa maneno ambayo Magoli amezungumza. Sasa kwa haya ambayo tunayazungumza na tuliyosikia kutoka kwa Engineer Hersi Said, unafikiri inatosha sasa labda kuchukuliwa hatua kwenye mamlaka nyingine za kisheria?
Kwa hili nafikiri anapaswa kuchukuliwa hatua, kwa sababu unapokwenda kuharibu brand ya mwenzio ni kitu ambacho kina gharama kubwa kwake. Kuja kuijenga brand haijengwi kwa siku mbili.
Okay.
Simba haijajengwa kwa siku moja, ni miaka na miaka. Watu wameingia pale, wamewekeza na zaidi ya miaka 8 saizi au 10, akiwekeza mzigo wa maana pale.
Yeah. Ndio.
Brand ilitengenezwa na yeye ameichafua, inabidi alipe gharama. Na nafikiri ni kumkumbusha pia katika uongozi wake awe anafuata taratibu. Unajua kuna maisha ambayo yapo Yanga ambayo mimi bado sijaelewa.
Yeah.
Klabu ya Yanga kwanza ndio klabu inaongoza hata kusajili wachezaji wa Simba kipindi cha usajili. Yaani kipindi cha usajili huwa wachezaji wanasajiliwa wanacheza Yanga, alafu msimu ukianza wanacheza Simba. Wanaishi kwa propaganda na wanaishi kwa vitu vingi vya muda mfupi. Klabu inatakiwa iwe real, iishi katika mifumo na misingi. Simba mara nyingi sio klabu ya hivyo. Wanakuwa watulivu, wanakuwa wanafanya mambo yao kwa uhakika na wanakuwa wanatengeneza timu yao kwa kufuata misingi. Sasa hizi unaambiwa Mpanzu mchezaji wa Yanga, unaambiwa Morris Abrahamu mchezaji wa Yanga, lakini muda ukishafika mwezi wa kwanza unakuta wanacheza Simba. Kwa hiyo hii ni mifumo ambayo klabu imejitengenezea. Kwa sababu hata wale influencer, wale watu ambao wanafanya hizo kazi unakuta wananufaika, wanafanya hizo kazi kwa sababu wanasafirishwa bure mikoani kwenda kushangilia timu.
Okay.
Kwa hiyo ni misingi ambayo inatengeneza kwenye klabu. Waanze kuishi maisha ambayo professional club inapaswa kuishi.
Okay.
Yes.
Lakini unafikiri hizo za kusajili wachezaji wa Simba ni ushamba ama ni uhalisia? Kwa sababu Simba ni kweli wameumizwa mara kadhaa na Young Africans. Walikuwa wanamhitaji Jonas Gerald Mkude captain, Yanga wakapita naye. Walikuwa wanamhitaji Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, Young Africans wakapita naye. Lakini pia walikuwa wanamhitaji zaidi captain Mohamed Hussein Tshabalala, unanipata uzuri M15, lakini mwisho wa siku pia Young Africans wakapita naye.
Ndio.
Kwa hiyo si ajabu wala haishangazi kuona
Katika hilo kila kitu wanakodi, wanakodi, wanakodi. Maana yake Engineer Hersi akiondoka, GSM akiondoka, Yanga wanabaki tu ni kama nyumba haina hata story.
Bwana sawa, mimi naomba tuweke nukta hapa, tutarejea tena wakati mwingine kwenye mada nyingine, lakini mengi yamezungumzwa. Nafikiri kipindi kinachofuata pia utakwenda kusikia namna ambavyo Young Africans wanaendelea kupambana kwenye mambo yao, lakini Simba nao wanaendelea kupambana kwenye mambo yao. Dili za wachezaji kutoka Simba kwenda Yanga limekaaje? Utakwenda pia kusikia. Cha kufanya, ungana nasi tusako kwa bako ili uendelee pia kusikia matangazo mazuri kweli kweli. Cha kuongezea?
Cha kuongezea ni kwamba washabiki wa Yanga wapende kusikiliza ukweli.
Okay.
Kupata habari njema tu na wasipende ndoa za muda mfupi. Tunapozungumzia uendeshaji wa klabu tuzungumzie miaka 10, 15 hadi 100 ijayo.
Okay.
Wasio wanapenda kuambiwa vitu vizuri vizuri. Lazima wasikie, waambiwe vitu ambavyo vya ukweli, kwa sababu kuna maisha baada ya matokeo ya uwanjani.
Ya matokeo ya uwanjani. Sawa, jina langu naitwa Cisco, nyuma ya kamera yuko Mwamba Anko Vuma Zela Busara. Sina la ziada, endelea kufurahia maisha. Bati Quality ni kampuni bora hiyo ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana. Piga simu nambari 0782055044, ni 0782055044. Tunakuletea popote pale kwa gharama nafuu. Ofa kuelekea msimu huu wa Christmas na mwaka mpya. Jina langu naitwa Cisco, mimi sina la ziada. Waila lika, maasalam.